Polisi mjini Garissa wamemkamata mtu mmoja kwa tuhuma za kutengeneza bidhaa ghushi. Bidhaa hizo ni pamoja na mapambo, sabuni na bidhaa zingine zinazotumiwa kufua nguo. Mshukiwa huyo pia alipatikana vinywaji aina mbalimbali. Polisi walimfumania Isaac Muthama Wolile saa 5 usiku kwenye nyumba ambapo amekuwa akitengenezea bidhaa hizo baada ya kupata ripoti kutoka kwa wananchi na kuvamia makao anayotumia kuzitengeneza bidhaa hizo. Mkuu wa polisi wa Garissa Joseph Muruki anasema wanaamini mshukiwa anauza bidhaa zake kwa wateja wasiokuwa na habari, zikiwemo kambi za wakimbizi.
Who was occupying the house at that particular time, tried to escape, but he was arrested by the officers, and after search, they discovered that there were several products that were being manufactured in the same house. But from the initial report is that his products are delivered at Dadaab. That is what he told us.